Kristo. Bwana wa mbinguni, uiondoe mbali, uipishe katika ulimwengu huu. Wanadamu wametabika. Bwana, uisaidie dunia, na kama wanadamu tumekuacha wewe au tumekukosea wewe, Bwana utusamehe, uturehemu, maana sisi wanadamu mawazo yetu na njia zetu na fikira zetu ni fupi na tena hazichunguziki. Bwana wa mbinguni, ujuae mawazo, ujuae nia, umjuae kila mwanadamu, ninakuomba utusamehe, uisamehe dunia, uipe nafasi tena ya kusimama mbele yako. Tunayombea makanisa yote. Angalia sasa, makanisa ya dunia hayana amani, yamejificha, yamejifungia, yameshindwa kukutangaza kuwa ni Bwana unayeweza. Wameogopa kuhatarisha maisha yao. Bwana wa mbinguni, ninaomba uinue kanisa tena wakati wa siku zile 40 za kufufuka kwako, ufufuke nalo, uliinue kanisa duniani, uliinue kanisa kote duniani, ifanye ibada zako tena, lisimame Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naiombea nchi yetu ya Tanzania, ifunike kwa damu yako, iponye na hatari ya ugonjwa huu, waponye hata walioumwa, wape nafuu, wapone haraka. Wewe ni Bwana tunayekuamini, unaweza kuliondoa jiwe. Uliliondoa jiwe juu ya kaburi, ndiyo unaweza kuliondoa jiwe ambalo likaondoka katika familia zetu, ikaondoka katika nchi zetu, likaondoka katika nyumba zetu. Bwana wa mbinguni, tunatamani kuona kazi zikiendelea vizuri, kuona milango ikifunguka. Mungu, tunakusihi kama wewe ambavyo ulivyokuwa mwingi wa rehema tangu zamani, uirehemu dunia, wache mambo yake yaendelee vizuri na kazi za ibilisi zivunjike katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, irehemu nchi yetu, uitendee muujiza. Hata wataalamu walitabiri wakasema kufa wengi, lakini wewe Mungu unayesimama, hakuna mwanadamu aliye na neno la mwisho katika maisha ya mwanadamu. Tunaamini tutaishi wengi na hakuna atakayekufa. Neno lako linasema tutaishi umri wa miaka mingi mikamilifu pasipo kufa, pasipo kuona uharibifu. Bwana, ninakusihi na kukuomba ulitimize neno lako katika nchi yetu, usituachilie tukaona mashaka. Linde rais wa nchi yetu, walinde viongozi mbalimbali, walinde madaktari ambao wana hofu mno sasa na wana mashaka mno kwa sababu ya hatari ya uhai na afya zao, kwa sababu ya ugonjwa unaendelea. Walinde wanadamu wote na watu wote katika dunia, uinue nchi yetu na kuibariki daima. Roho Mtakatifu aiatamie, aitunze. Mungu wa mbinguni, tunakuamini unaweza kufanya zaidi ya tunavyofikiria, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumwamini wetu Bwana wetu anaweza, atafanya kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unataka niombe kwa ajili yako ambaye una shida yote ile, Biblia imesema Mariamu Magdalena wakaanza kusemezana njiani, tunaenda, tumo safarini, nani atatuondolea jiwe? Inawezekana na wewe ukawa unasemezana, aidha mkisemezana.